Ukisikia bongo haiishi misala, basi ni kutokea kwa H Baba ameamua kumvaa Mwijaku mara baada ya kushare posti yake ambayo alionekana akiwa yuko na dollars nyingi, huku akiwa anamtambia Chief Godlove ambaye tunafahamu shughuli yake sio ndogo kwenye mitandao ya kijamii, haswa pesa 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 hizi. Kwa hiyo kuna kauli ambazo amezizungumza Mwijaku ambazo hazijampendeza kabisa H Baba, kiasi cha kwamba oh, mimi sasa hivi situmii Tanzania shillings, mimi ni mambo ya dola tu, unajua, na alikuwa amekamata vibunda vingi vingi kidogo. Sasa kwenye upande wa comment hapa, H Baba ameamua kujimaliza kwa kumvaa Mwijaku kwamba futa kauli ya siku hizi hautumii Tanzania shillings, wewe ni kioo cha jamii, chunga kauli zako, unamaanisha pesa yetu si lolote na to deal na dollars, au unamaanisha nini? Unasikia hapo eh? Kwa hiyo H Baba hiki kitu kama amekimind hivi na akaelezea kwamba au sio mimi H Baba naheshimu pesa ya nchi yangu na juhudi kubwa zinazofanywa na viongozi wangu. We Mwijaku wewe, we si msomi, usikashifu pesa ya nchi yangu mbele ya kamera, nitakuja kukukamata mimi mwenyewe. Sheria inaniruhusu, umekashifu fedha ya nchi yangu, na kama unabisha omba radhi haraka kabla sijaja kukukamata. Hiyo hapo ni statement ya H Baba kwa Mwijaku, video ambayo imetrend sana akiwa yuko na vibunda vingi sana vya pesa, akiwa anamringishia Chief Godlove, kwa sababu mambo yamekuwa sio kinyonge sana, onyo limepigwa, lakini Chief mwenyewe amemjibu Mwijaku kwamba hizo pesa zako sijui nataka kunipa kibunda kimoja sio lolote, kwa sababu kibunda kimoja cha hizo dola mimi natumia kulisha mifugo yangu ya nyumbani. Sijui kama utakuwa umesoma vizuri H Baba hapo kwa ajili ya hii kauli ambayo imezungumzwa na Mwijaku kwa kukashfu pesa ya Tanzania. Una maoni gani hapo kwenye statement ya H Baba Mr. Mwaza Mwaza? Basi kupitia kurasa yetu wa comment unaweza kumwaga comment yako hapo na kueleza kama bana Mwijaku alichokifanya amekosea ama Mwijaku alichokifanya inabidi aombe radhi kwa Watanzania, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii na kamera zinatazamwa na watu wengi sana kupitia video ambayo ilikuwa inamuonyesha akichukuliwa huku akiwa anaringishia zile dola dola. Mimi naitwa Ampo Ampo na hii hapa ni Lokoma TV. Usisahau kusubscribe our YouTube channel, lakini pia kutufuatilia kupitia TikTok pamoja na mtandao wa Instagram.
Yo.